Wazee shikamoo, vijana mambo vipi mtazamaji wangu? Karibu sana katika makala yetu ya leo ya NTV Sasa, ambayo ukiniona mimi Loice Wangoi bila shaka inakujia kwa njia moja kwa moja kutoka studio zetu za mjini Eldoret. Siku ya leo ikiwa ni Jumatano, kama kawaida tunaangazia masuala ya afya kwa minajili yako mtazamaji wangu. Siku ya leo nitakufahamisha mengi tu kuhusiana na afya ya upasuaji wa mama anapotaka kujifungua. Hivyo tunaangazia masuala haya kujifungua kwa mama kupitia upasuaji, kwa lugha ya mitaani ama kwa lugha ya kimombo wanasema C-section. Sasa tunataka kujua ni nini huwa kinaendelea mama anapoambiwa na madaktari ajifungue kwa njia ya upasuaji. Lakini mtazamaji wangu, kabla ya kwenda hewani nilikuwa nazungumza na daktari wangu hapa ambaye amefika, ananiambia siku hizi hata mama hahitaji kuambiwa, wenyewe wanasema tu daktari najifungua mwezi upi, mwezi ujao. Anasema haya, mimi nakupa tarehe 15 mwenyewe nitakuja kujifungua kwa njia ya upasuaji. Tutakuwa tunaangazia hayo kwa kina tuweze kujua je, ni kipi kimepelekea upasuaji ama kujifungua kwa upasuaji kuweza kuongezeka hapa sana nchini. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya kina mama ambao sasa wanapendelea kujifungua kwa njia ya upasuaji iko katika alama ya 16. Daktari, alama ya 16.
Nukta nne.
Pamoja nami katika studio ni madaktari wawili. Wa kwanza ni Paul Juma na huyu ni daktari mtaalamu wa afya ya uzazi ya kina mama. Asante daktari kwa kuungana nasi. Kando yake vile vile tunaye daktari mwingine Helen Lukalo Kasper.
Asante.
Helen ni daktari lakini vile vile yeye ni mama na amewahi kujifungua kwa njia ya upasuaji. Sijui Helen alipendelea tu ama aliagizwa na daktari, atatueleza mwenyewe. Na wewe mtazamaji wangu ukiwa pale nyumbani pia una jukumu la kwanza, niagize macho, masikio, muda wako, na muhimu zaidi ukiwa na maoni, mswali ama mchango unaweza kufanya kuzungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii @Loice_Wangoi, @NTV Sasa, @NTV Kenya. Lakini kabla ya kuingia katika mada yetu ya siku ya leo, mtazamaji wangu, ni kuarifu tu baadhi ya habari ambazo tunazipa uzito katika siku ya leo. Hizi ni habari ambazo mimi na wanahabari wenza tunaendelea kuzifuatilia na tutakuwa tukizileta kwako kwa kina mida ya baadaye. Habari ya kwanza kabisa ni mgomo wa wahudumu wa afya. Mgomo wa wahudumu wa afya. Ifahamike kwamba mtazamaji wangu, tayari kaunti 6 zimeweza kupewa notisi kwamba kuanzia leo ikiwa wahudumu hawa wa afya hawatalipwa basi watakuwa wanaondoka pale kazini na kususia kazi. Madaktari ambao niko hapa, sijui madaktari mmelipwa?
Tumelipwa.
Hawa wamelipwa mtazamaji wangu, hawako katika kaunti hizi 6 ambazo zimeweza kupewa notisi na wahudumu wa afya kwamba wasipolipwa siku ya leo basi wanasusia kazi. Na kumbuka hilo limeweza kutangazwa huku serikali za kaunti zikihangaika sana kupata mgao wa fedha kutoka kwa serikali kuu. Wiki juzi tuliona magavana wakiwa katika kikao na wanahabari wakihoji kwamba ni muhimu kwa serikali kuu kuweza kuwapa mgao wa fedha ili kuwawezesha wao kuendelea katika kazi zao na muhimu kama hizi za kuwalipa wahudumu wa afya. Habari nyingine ni kwamba kuna mikakati ya kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu nchini na serikali za kaunti sasa zimeanza kupambana na mchamko huo, na kaunti kadhaa zimeripotiwa kuwa na visa vya kipindupindu. Muhimu niweze kutaja miongoni mwa kaunti hizo ni kaunti hii yetu ya Uasin Gishu. Na sasa serikali za kaunti zimeanza mikakati ya kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu. Tukisonga mbele ni kwamba katika taifa jirani la Sudan kuna machafuko nchini Sudan. Vita viliendelea usiku licha ya ahadi ya kusitisha mapigano. Pande zote mbili zinapigania udhibiti wa nchini ama udhibiti nchini humo katika eneo la Khartoum. Machafuko hayo ya nchi jirani ya Sudan bila shaka tutakuwa tukiyafuatia. Katika maswala ya michezo kuna soka hapa na ligi ya mabingwa Ulaya, na mechi za kuwania tiketi za nusu fainali zitaendelea leo usiku. Hivi leo Manchester City iko ugenini Bayern Munich, Inter kukaribisha Benfica, na kumbuka hapo jana Chelsea na Napoli zilibanduliwa na Real Madrid na AC Milan mtawalia. Ni baadhi ya taarifa kuu ambazo tunaendelea kufuatilia katika meza yetu ya NTV na katika NTV ya Dhuhuri bila shaka zitakuwa papo hapo na mengi tu. Lakini sasa turejelee NTV Sasa, mtazamaji wangu, kumbuka tunazungumzia upasuaji wa kujifungua mtoto, upasuaji wa kujifungua mtoto. Wageni wangu nilikuwa nimewafahamisha, lakini niwataje tena tu. Tunaye Daktari Paul Juma, huyu ni daktari mtaalamu wa masuala ya uzazi wa akina mama, na tunaye Daktari Helen Lukalo Kaspa, karibu sana Bi Kaspa, na huyu ni daktari vile vile ni mama ambaye aliweza kujifungua kwa njia ya upasuaji. Aha, moja kwa moja tuanze kazi daktari, tuanze na wewe.
Asante.
Aha, tunaposema pale upasuaji wa kujifungua mtoto, ama watu wengi wanaposema C-section, wewe kama daktari kwanza tufafanulie hii ni nini?
Yes. Yes.
Si tunaweza kusema ni upasuaji wa kuweza kumsaidia mama kujifungua mtoto, sijui kama daktari.
Yes. Kwa kawaida mama kujifungua inakuwa tuseme kitu natural, lakini wakati kama kuna tatizo lolote ama kuna chenye tunasema indication kuwa kuna tunaweza kumsaidia mama kujifungua, na hii kwa C-section inaitwa cesarean section.
Naam. Naam. Naam.
So inamaanisha ni njia unapitia kwa tumbo, sio kwa njia ya uzazi.
Aha. Naam.
Yes, sasa kupitia kwa tumbo ndio tunakata, alafu tunapitia misuli na hiyo mkakati yote, alafu tunasaidia mama kujifungua kwa njia ya upasuaji.
Aha. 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 Mhm. Aha.
Yes, kwa lugha ya Kimombo cesarean section.
Naam.
Na kama muda huo inafaa ikuwe kama tunaita cesarean section kama umepita wiki 28 kuendelea juu.
Aha. Naam. Na nane. Aha.
Yes, juu kama iko chini yake iko na jina inaitwa hysterotomy.
Ah. Aha.
Sasa ambapo hiyo hatuhitaji, hatuiti CS.
Mhm. Hivi kujifungua kwa njia ya upasuaji ni wiki 28 za mimba kuendelea.
Na ni kuelekea juu kuendelea. Sasa hapo kufikia hapo ndio tunasema ni upasuaji nini.
Aha. Naam. Aha. Asante.
Sawa.
Tukuje kwako Helen Kaspa. Asante sana kujiunga nasi katika NTV.
Asante.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo ulipogundua kwamba una ujauzito. Aha, safari yako ulikuwa unatarajia utafikia kikomo ujifungue kwa njia ya kawaida, ama ulikuwa umepanga tu lazima nitafika pale na nijifungue kwa njia ya upasuaji?
Kwa kweli, mi nilikuwa nimepanga nitajifungua kwa njia ya kawaida.
Mhm. Naam.
Sikuwa na ile mipango ya kwenda C-section ama anything.
Mhm.
But ilipofika wakati wa kuenda check up, ndio nikaambiwa mama, leo ndio ile siku.
Naam. Mhm.
Sasa hapo inabidi tu umefuata mambo vile daktari amekuambia.
Mhm. Mhm.
Maanake kama ningengoja, pengine mtoto hange survive.
Naam. Ilikuwa dharura.
Ilikuwa dharura, yes.
Aha. Na daktari, bila shaka kujifungua kwa njia ya upasuaji ni mojawapo ya mbinu za dharura ambazo madaktari wanatumia kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Yes.
Je, ni hatari gani huwa hivi kwamba Helen hapa ataambiwa leo wala usirudi nyumbani, lazima tukufanyie upasuaji?
Sasa kwa lugha ya Kimombo tunasema indication.
Naam. Mhm.
Sasa kuna ile absolute, ile mkakati lazima apasuliwe.
Naam.
Kama tuseme kwa njia ya uzazi ni nyembamba, hawezi mtoto hawezi pita, hiyo lazima.
Naam. Mhm.
Alafu tuseme kama placenta imezuia njia, kwa lugha ya Kimombo tunasema placenta previa, hiyo ni absolute indication.
Naam. Mhm. Mhm.
Ama wakati mwingine akona uvimbe kama tuseme fibroids imezuia hiyo njia.
Mhm. Naam.
Sasa unajua mtoto hawezi pitia kwa njia ya kawaida.
Mhm.
So hizo ndio tunasema absolute indications za cesarean section, ambapo wakati huo ikifika hivyo, ama tunaona siha ya mama
Mhm. Naam. Naam.
itabidi iko hatarini ama mtoto ako hatarini.
Mhm. Mhm. Naam.
Yeah, kwa wakati huo tunachukua action, tunawaelezea mama au penye tumefika lazima tufanye upasuaji tusaidie mtoto na we mama.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Na kuna wakati wengine tuseme not absolute indication.
Mhm.
Tuseme kaa kuwa mtoto amechoka kwa tumboni, labda amenyongwa na kitu inaitwa umbilical cord, alafu amechoka juu sasa tuseme mama ako na ugonjwa kama za sukari.
Aha. Mhm. Mhm.
Sasa unaona ama mama mtoto amekuwa mkubwa, kwa kimombo tunaita macrosomia, ako 4 kgs kuelekea juu hiyo kilo.
Mhm. Mhm.
Sasa unacheki sasa ukiangalia linganisha na hiyo njia ya kupitia, sasa unaona kuna madhara mingi, anaweza mama anaweza raruka, anaweza vuja damu, alafu hawa watoto pia wakati huo anaweza teseka na hata ubongo na kaenda up na cerebral palsy.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
So hizo ni mikakati lazima tuweke, tunazo na tuelezee mama na Hata wazazi wote, mama na baba wote tunawaeleza.
Aha. Ambazo. Mhm. Mhm. Naam.
Alafu kuna kitu inaitwa consent, hiyo ukubaliano, wakikubali ndio sasa tunaitii sahihi, alafu tunawaeleza kwa nini tunafanya hii upasuaji.
Mhm. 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 Naam. Aha.
Yes.
Aha. Naam, sasa tukuje kwako Helen Casper. Hiyo siku tueleze ulikuwa umefikia wiki ngapi kwanza? Najua ulikuwa umeenda kliniki kama kawaida ama ulihisi kwamba kuna kitu si sawa na ukajisalimisha hospitalini.
Yeah. Hiyo siku nakumbuka ilikuwa wiki ya mtihani, nilikuwa nafanya mtihani.
Mhm. Naam.
So hiyo siku sikuwa na karatasi yoyote.
Mhm.
Nikasema kwa sababu niko free leo na nilikuwa niende nione daktari on Friday, wacha leo niende ni check up tu, alafu sasa nikifika kwa daktari niko na zile documents zote alikuwa anataka.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Sasa kufika pale, yule mrembo alikuwa pale ndani akaniambia, hii hela ni yako, ni kama itakuwa emergency.
Mhm. Mhm.
What you do kabla uende, you talk to your doctor first, ongelesha daktari kwanza, alafu ndio uende nyumbani.
Naam. Aha.
Sa
Ilikuwa una ujauzito wa wiki ngapi?
nilikuwa na ujauzito wa wiki 37, 37, nilikuwa karibu kujifungua ya.
Aha. Ulikuwa karibu kujifungua? Mhm. Mhm.
Sasa si kuchukua kama itakuwa that serious.
Naam. Naam.
Mi nilijua tu ni ile normal, nitaenda nimwone daktari aniguziguzi hivyo vile, apime hizo vipimo vyake, niambia itakuwa sawa, go use this, aenda tumia hii na hii, waelewa.
Mhm. Mhm. Uende nyumbani. Mhm. Mhm.
Sasa kidogo nikamwambia mume wangu, wacha kidogo niende hivi kidogo naja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kurudi napata ameniambia daktari amepiga, nimempiga daktari amesema
Mm.
leo unaenda theater, haurudi nyumbani.
Naam. Mhm.
Shasikia ni kama dunia inavunjika vunjika.
Mhm.
So I was like, ni kitu sijawahi experience.
Mhm.
Huu ni mtoto wangu wa tatu.
Mhm. Hukuwa umepangia. Mm.
Sikuwa nimepangia.
Mhm.
So nyumbani nimepanga bagi yangu, najua Januari ndio time ya kujifungua.
Mhm. Mhm. Aha. Na huu ulikuwa mwezi gani ambao umeenda kliniki ukaambiwa lazima ujifungue?
Mwezi wa Disemba.
Disemba, na wewe ulipanga kujifungua mwezi wa Januari.
Januari, yes.
Mhm.
Sasa naambiwa hakuna kurudi nyumbani, nenda kwa ile room, uende ujiandikishe, ulipe bili yako ya leo.
Mhm. Mhm.
Kama kuna bagi yako ulikuwa umepack, mtume mtu aende alete hiyo bagi yako.
Naam.
Jamani, hata siwezi enda nyumbani kuambia watoto sitarudi, hapana.
Mhm.
Wewe kaa kwa hiyo room, unaweza jiambia uende ukule.
Mhm.
Kaa hapo hivyo, wacha uende uletewe bag.
Mhm. Mhm. Na daktari, bila shaka umeweza kukumbana na maswala kama haya ya Helen Casper. Anasema yeye alienda tu kama kawaida akijiandaa kujifungua wiki zijazo, lakini akaambiwa leo ndo siku.
Kuna chanzo ambapo daktari niko na uhakika alimhakikisha na
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Yeah.
akamwini. Kuna chanzo anaweza tuelezea kama pressure ilikuwa ama
Mhm.
No.
Mhm.
placenta ilikuwa nini.
Mhm.
Ilikuwa
Yes, sasa unacheki what we call diagnosis.
Mhm. Ndio itaweza kutu.
Hiyo ndio sasa itaweza tuelegeza lau kabla tuseme wewe ni kwa sababu wakati kuna huu upasuaji kuna what we call emergency na kuna ile elective.
Ah. Naam. Mhm. Naam.
Emergency ni ile wakati ifanywe saa hizo saa hizo, ama emergency kwa Kiswahili inaitwa dharura.
Mhm. Dharura. Mhm.
Yes, wa dharura.
Mhm.
Na kuna ile ya kupanga.
Mhm. Naam.
yeah.
Kwa hati yake hiyo wakati huo alikuwa ya dharura.
Ilikuwa ya dharura.
Yes.
Helen,
Na sasa kuna chanzo anaweza tuelezea ya chanzo yenye daktari alimwelezea kwa nini hangeweza kurudi nyumbani, angoje kidogo wakati huo.
Cha hicho. Aha. Aha. Wakati huo Helen, daktari alisema vipi?
Aliniambia kuwa amniotic fluid ilikuwa kidogo sana, yenye hainge sustain mtoto that day, haingemweka mtoto akuwe alive hiyo siku.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
So kama ninge extend to the following day ingekuwa 50-50 thing.
Aha.
Maybe mtoto angepass, hivyo hange survive, that is, yeah.
Aha.
Sasa kwa lugha ya Kimombo wacha nifafanue. Hiyo inamaanisha
Naam. Mm.
ile kitu inaitwa oligohydramnios.
Mhm.
Kuna hiyo maji ya uzazi yenye inasaidia mtoto kulisha mtoto akiwa tumboni na kuzuia kwa majeraha na hata kuzuia vitu kama bakteria na kila kitu.
Naam. Mhm. Akiwa tumboni. Naam. Mhm. Naam.
Sasa hayo maji yalikuwa yamepungua.
Naam.
Sasa kama yamepungua, kuna kiwango ambapo kikipungua tunasema hiyo sasa ndio kuna maji yenye ambapo lazima to take action.
Mhm. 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 Naam.
Sasa wakati huo hiyo upungufu daktari aliangalia ilikuwa chini ya 5 cm.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Yes, sasa wakati huo ukiona hiyo sasa lazima uharakishe juu mtoto anaweza kufa wakati wowote, na kuna madhara zingine zinaambatana na hiyo tuseme hiyo condition.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Yes.
Aha.
Yes.
Sasa Helen hakuondoka hospitalini. Helen, niliacha kutueleza kwamba ulielekezwa katika chumba fulani hivi kuweza kujitayarisha.
Yeah.
Je, uliambiwa ujitayarishe vipi?
Kwa ile chumba waingia tu pale ndani kwanza unapumzika.
Mhm. Naam.
Ukingoja ule wakati ambao utaenda theater.
Naam.
Uendi kukula ama kwenda kuoga ama kwenda kufanya, unaketi tu pale ndani, you relax.
Mhm.
Sasa wakati huo kama kuna utayarisho, tunawatayarisha hao wagonjwa, akija tunamwelezea hali yake vile ipo, alafu kuna kitu tunamwambia baada ya kuelezea, akikubali, unajua lazima hiyo kikubaliano kikue.
Mm. Naam. Mhm. Naam. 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 Naam.
Akishakubali kuna vitu tunafanya.
Mhm. Mhm.
Kwanza manguo anatoa yote, yes, tunampatia nini fluid, alafu tunahakikisha kwamba hajakula tuseme masaa kama 3 to 6, masaa
Naam. Aha.
Yeah.
6 kabla hiyo upasuaji, juu
Aha. Yajayo.
Yes.
kuna madhara yenye inaambatana na hizo.
Aha.
Ni kweli.
Aha.
Wakati umepewa dawa, kama tuseme saa hizi tunafanya upasuaji, kama mama amelala na anaona, tunamuongelesha, na kuna wakati inaweza kuwa na complication.
Naam. Naam. Mhm.
Sasa tufanye kitu inaitwa general anesthesia.
Naam.
Sasa wakati huo ukikuwa umekula masaa machache kabla ya upasuaji, sasa unajua ukipewa hiyo general anesthesia unaweza tapika, na saa hizo hauna control, sasa unakuwa aspiration pneumonia, ambapo wakati hiyo ndio maana huwa tuna prepare.
Mhm. Naam. Mhm. Aha. Aha. Nikuulize tu hapo daktari. Sasa ikiwa Helen kabla ya kufika pale hospitalini alikuwa amekunywa chai ama matunda kwa mfano, itabidi sasa akae masaa mengine kama matatu manne kabla ya kufanyia upasuaji.
Yes. Yeah. Hapana, kuna njia mbili ya kulalisha wagonjwa katika upasuaji.
Aha. Naam.
Kuna ile njia ile tunaita spinal anesthesia, ambapo tunadunga kwa mgongo, alafu kuanzia kwa kitovu kuelekea chini unakufa ganzi.
Mhm. Naam. Aha. Naam. Aha.
Alafu kuna njia nyingine tunakulalisha.
Naam.
Yes, kwa hizo kuna njia hiyo mbili.
Mhm. Naam.
Lakini kuna wakati wengine unaweza patiana hiyo ya mgongo, lakini kulikuwa na complication.
Mhm. Naam.
Sasa wewe ikabidi ufanye nini? Ulalishe. Sasa ndio maana lazima uhakikishe kwamba mgonjwa hajaala baada ya nini, kabla ya upasuaji.
Mm. Naam. Aha.
Yes.
Naam.
Yeah.
Aha. So Helen, umefika pale, daktari alisema cha kwanza ni kuvua nguo za nyumbani na uvae za kwenda katika upasuaji. Hapo pressure inapanda kidogo, unaogopa, unastuka.
Wachanganyikiwa. Kwanza ile gown unapewa, vile mimi nilifanya.
Mm.
Nilipewa gown, I'm confused. Zile kamba badala ya kupita nyuma, nilizivaa zikakuja mbele.
Mhm.
So unazifunga. Nakumbuka tukicheka na nurse. Niambia, relax, itakuwa sawa.
Aha.
Haya, after that, kweli
Ulijuaje hizo kamba zinatakana zifungwe nyuma?
yule nurse ndiye aliniambia
Aha. Aha.
vaa the other way round.
Huyo alikuwa mtoto wako wa kwanza ama wa pili?
Watatu.
Watatu.
Watatu. Ah, hivyo kwa hao watoto wengine ulikuwa unafunga nyuma. Huyu aha.
Wengine ilikuwa normal.
Ilikuwa tu aha.
Ilikuwa normal.
Alizaa kwa njia ya kawaida.
Njia ya kawaida, yes.
Kawaida. Aha. Mhm.
So after that, unaingia kwa ambulance, unapelekwa theater.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo harakati ya kuandaa mgonjwa, kitu moja uhakikishe kwamba umepata maji ya kutosha,
Naam. Mhm.
Yeah.
umeweka nini hiyo mpira ya mkojo, umemwelezea akatia sahihi, hizo zote unamwelezea.
Naam. Mhm. Naam.
Alafu wakati huo kuna sasa sisi kuna daktari wawili, ni kikosi, si mtu mmoja.
Naam. Mhm.
Yeah.
Aha.
Sasa kuna kikosi yenye wanakuja, kuna kikosi na kuna madaktari wawili.
Mhm. Naam.
Kuna daktari mpasuaji mwenye surgeon, alafu kuna daktari ya kumlalisha mwenye anaitwa
Mhm. Aha.
anesthetist.
Naam.
So huu wote wanakuja.
Mhm.
Mimi namuongelesha, naenda kufanyia hii procedure na kwa nini nakufanyia hiyo yote na kuelezea kiunagaubaga.
Mhm. Naam.
Alafu ule wa kulalisha pia anaenda kuuliza maswali, ulikula saa ngapi?
Aha. Aha.
Uko na allergy yoyote kwa dawa na hizo vitu
Yoyote.
Yeah.
zozote?
Mhm.
Ushaifanyiwa upasuaji na ilikuwaje?
Mm.
Uko hivi na hivi. Yeye pia anafanya ukakamavu, ana examine patient kila yote.
Mhm. Mhm.
Kama leo tuseme kama kuna kitu yenye inazuia, yeye ndio sasa atamake hiyo uamuzi kama atalalisha ama atadunga hivyo.
Mhm. Naam. Mhm. Aha.
Alafu tunakuja sisi tena wawili, tunaongeleshana, tunasema daktari, Sisi wote madaktari wawili tunasema sasa tumeandaa mgonjwa ako sawa sawa, tutafanya hivi na hivi, alafu ndio tuendelee.
Naam. Aha. Aha. Mhm. Aha.
Yes.
Hivyo ni kikosi kama madaktari wawili watatu hivi.
Yes, yeah.
Aha. Aha. Na Helen, ulipokuwa pale, kuna huyu daktari ambaye anakusaidia kwa njia ya kujifungua, kuna yule mpasuaji na huyo mwingine ambaye anasaidia kutilia zile dawa za kupoteza fahamu kidogo. Ulikuwa unauliza maswali ama ulikuwa unaketi tu, huyu anaongea huku, huyu anasema huku, anaongea huku, ama ulikuwa unapata nafasi ya kujibiwa maswali yako?
Hapana. Ya, kuna nafasi ya kujibiwa maswali, wewe mwenyewe pia unajaribu kuwa talkative, you talk, unauliza maswali, unaongea na wao hivyo, alafu at least pia wanakusaidia ku calm down.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Na pale nikurudishe nyuma kidogo, aliposema sasa Helen Casper uende nyumbani, lazima tukufanyie upasuaji, ulikubali kwa njia moja kwa moja ama ulifanya ushauri kutoka nyumbani, kutoka kwa mumeo, kutoka kwa marafiki, ama ulikubali tu?
Kwa sababu ya afya ya mtoto, kwa sababu ya uhai wake, ilibidi uzuri tulikuwa na mume wangu pale, so ikabidi tumeongea, tukaelewana, liwe liwalo, bora mtoto aje akiwa hai.
Aha. Aha. Naam. Mhm. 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 Mtoto apone.
Yeah.
Aha, daktari, na je, kunao sitaki kuwaita wagonjwa, kina mama ambao wao labda watafika pale hospitalini na kuwe na dharura ya wao kujifungua kwa njia ya upasuaji, lakini wawe wagumu kukubali. Na je, hali kama hiyo mnaishughulikia vipi?
Kuna njia mwafaka ya kushughulikia hayo, kwa sababu kitu ya kwanza unafaa unamwelezea.
Mm. Mhm. Naam.
Ukishamwelezea kama kuna watu wa kidini kwa Islamu haswa, unaopata kuwa lazima mwanaume ama mtu mkubwa atie sahihi ama apatiane hiyo kikubalio.
Mhm. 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 Naam. Aha.
Sasa wakati huo tunamwongelesha na hata tunawapigia simu, kuna njia tunapiga simu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama mwingine labda kuje kama amepita, kama amekuja amezirai, alikuwa anamvuja damu kabisa.
Mhm. Naam.
So daktari mkubwa kati yao, the senior most doctor, anaweza sign hiyo kikubalio, imekubalika, ndio tuokoe maisha hapa, alafu tuokoe nini.
Mhm. Naam. Aha. Aha.
Alafu kama mama amekataa na tumemwelezea, kuna ile form inaitwa against medical advice, ana sign.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa kuwe responsible because kama kuna any possible outcome yenye yes, hatari yenye sasa si tumeosha mkono, haitakuwa shughuli yetu juu tumemwelezea yote.
Mhm. Kama kuna hatari. Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Na kwa hayo yeye pia lazima achukue nini, how do you call it,
Mhm. Mhm. Mhm.
Responsibility.
Jukumu.
responsibility, jukumu.
Mhm. Naam. Mhm.
So wakati huo kuna hiyo mkakati tumeweka.
Naam.
Sasa akikuja lazima tumweleze juu ni wakati mwingine unapata kama mama amezaa watoto 8 na hii ni wa mwisho, na hiyo kwa hiyo wengine amezaa kwa njia ya kawaida, lazima muelezee na mwambie harakati hivi hivi na hivi, juu kuna maswali kama hayo pia yanatokea.
Naam. Mhm. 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 Yeah. Mhm. Kama Helen hapa alikuwa amejifungua watoto wawili kwa njia ya kawaida.
Wawili, yes. Yes.
Sasa huyu watatu pengine asema wewe daktari ama kidogo huelewi, ama nitafute yule daktari alinisaidia kwa hawa watoto wawili. Mbona wewe unasema upasuaji ilhali watoto wawili nimejifungua kwa njia ya kawaida?
Yes, hiyo lazima muelezee, alafu unacheki kwa amekubaliwa kuseek hata second opinion.
Mhm. Mhm.
Huwa kuna wakati unapewa hata mgonjwa, si hata unajua wakati una prepare huu mgonjwa, unaandaa mgonjwa kufanya kuelekea huko upasuaji, kuna wakati pia unamuelezea yeye pia, kama ako na wasiwasi anaweza piga simu nyumbani, ajulishe mume wake, ajulishe wale ma relatives, close relatives, ajulishe hata daktari mwingine mwenye alimfanyia upasuaji na kila kitu hayo yote pia, na hata madaktari pia wanaweza kuwa around wakuwe kumueleza juu unajua inakuanga kikosi, kuna midwife, kuna daktari, wote watamuelezea.
Naam. Aha. Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm.
Sisi wote ndio tukuje, sisi ni kitu wataalamu wote, tumjaribu ku yes, yeah.
Sisi wataalamu wote. Aha, ndio tuseme hivi, lazima kuna sababu kuu. Aha, asante daktari. Mtazamaji wangu na daktari, tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, lakini tutakaporejea sasa tutafika katika ule upasuaji haswa. Daktari atueleze ni nini hufanyika mama anapofika katika ile meza, alafu naye mwenzangu Helen atatueleza jinsi ya kutunza mwili baada ya kufanyiwa upasuaji ambao yeye alifanyiwa kwa kujifungua mtoto wake wa tatu. Tunakwenda mapumzikoni kidogo tu, tunarejea muda si muda.
Karibu tena mtazamaji wangu katika makala yetu ya NTV Sasa. Kumbuka tunazungumzia upasuaji kama njia moja ya kumsaidia mama kujifungua. Kabla ya kwenda mapumzikoni, tulikuwa tumejuzwa mengi tu na daktari na mgeni wetu mama hapa ambaye aliweza kufanyiwa upasuaji kwa kujifungua mwana wake wa tatu. Sasa nataka tuingie katika shughuli hiyo ya upasuaji mzima mzima. Daktari, mgonjwa ametayarishwa, ameingia chumbani. Huo upasuaji mnaufanya vipi?
Sasa mgonjwa akiingia huku kwa theater, hiyo chumba cha upasuaji, kitu ya kwanza anawekwa kwa kitandani.
Naam. Mhm.
Sasa tuseme tunataka kufanya kitu inaitwa spinal anesthesia, hiyo ya mgongoni, kudunga kwa mgongo.
Mhm. Naam.
Tunafanya wakati huo mgonjwa atakuwa anajua kila kitu inaendelea, anaona, tunamuongelesha.
Mhm.
Hata wakati ya atakutoa mgonjwa mtoto ataonyeshwa.
Mhm. Mhm. Naam.
So kitu ya kwanza huwa unafanya tukishaandaa mgonjwa, tunafanya usafi.
Naam.
Kuna usafi wakati una kitu ya kwanza lazima ufanye usafi.
Mhm.
Unasafisha pahali penye unataka kufanya upasuaji.
Upasuaji. Mhm.
Unasafisha first, unaanza na nini inafanywa mara tatu, alafu tena una clean na iodine.
Aha.
Ukishasafisha kwanza, ukihakikisha kila kitu iko sawa, sasa umeshahakikisha mgonjwa yuko sawa ama amekufa ganzi na kila kitu, alafu kuna ile nguo sasa tunacheki sasa ile ya kuzuia wakati penye tunataka tu hiyo wakati hiyo nafasi ya upasuaji peke yake ibaki.
Naam. Mhm. Naam.
So wakati hiyo inaitwa operation area.
Naam.
So tunazuia, kuna manguo tunaanza na towels, alafu tunaingiza, alafu kuna hiyo ya mwisho yenye kuna shimo, na alafu unapata inaacha hiyo operation area ya sehemu ya upasuaji.
Mhm. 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 Sehemu ya aha. Naam.
Tukishafanya hivyo, alafu tunachukua kuna nini maalum yenye tuna test nayo kama mgonjwa na bado na anahisi uchungu ama hana uchungu.
Mhm. Naam.
Tukishaeleza hivyo, alafu wengine wanaomba, wengine hawaombi, alafu sasa wewe una make hiyo incision, una upasuaji inaanza.
Mhm. Mhm. Naam.
Kitu ya kwanza unakata skin, alafu ukiendelea the layers, kuna layer mbili ya mafuta, the campus superficial na campus.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hiyo ni ya pili.
Naam.
Ukishakata hiyo layer, unafika layer nyingine.
Unaendelea.
Sasa hiyo na sasa ni ile kama tuseme membrane yenye inazuianga.
Mhm.
Wakati wengine ukiona wafanyia upasuaji unaona kama matumbo inaweza tokana hivi.
Mhm.
Sasa hiyo layer inaitwa rectus.
Mhm. Naam.
So ukishafika hapo kwa rectus, sasa unakata hivi.
Mhm.
Ukishakata hapo ndio unapata misuli, abdominal muscles.
Mhm.
Hizo misuli haukati, unapitia katikati.
Unapita katikati kwa mkoa.
Yes, unapitia katikati au kati misuli, unapita katikati, unapitia katikati ya misuli.
Uh-huh. Mhm. Jamani.
Ukipitia kwa katikati ya misuli, tena kuna layer nyingine inaitwa peritoneum.
Mhm.
Sasa hii sasa ndio ina cover hizo ina cover nini organs za tumbo.
Mhm. Naam.
Na ukishapita hapo unakata, alafu utapata nyumba ya mtoto imekaa hapo.
Naam. Mhm.
Sasa nyumba ya mtoto ukishafika huko, unahakikisha kwamba kitu ya kwanza kabla hujakata ile nyumba ya mtoto, unahakikisha kila kitu iko sawa, unachungulia, alafu ukishachungulia vizuri na uangalie kila kitu iko sawa, alafu kuna mkakati unafanya kabla hujakata pale.
Naam. Mhm.
Una identify the lower segment, hiyo kinia kichini, hapo chini ya tumbo ndio unakata.
Mhm. Aha.
Na unahakikisha kwamba ile nini bladder ya mkojo, yes, umezuia upande wa huku chini, alafu uterus iko upande huku juu.
Naam. Mhm. Naam.
So unakata hapo katikati.
Aha.
Yes, ukishakata unateleza hii nini huku chini na unapeleza hii juu, na wakati huo unakata. Alafu kuna wengine unaweza kata na mkono wakati ushae nini kata hadi umeona kama hiyo membrane amniotic fluid inaonekana, ama wakati wote unatumia instrument.
Naam. Mhm.
Ukishakata alafu unafikiri nini hivi, alafu kama wakati kama huyu mgonjwa wetu unapata kama maji yameisha, ama unapata kama maji hiyo kala ya maji imepungua.
Naam. Mhm. Yamepungua. Mhm.
So hiyo kala hiyo maji ni ya maana sana, itakwambia kama kitu ya kwanza kulikuwa na ugonjwa wote mtoto alikuwa nayo kiwa tumboni.
Mhm. Mhm.
Kitu ya pili itakwambia kama huu mtoto ako machua ama hayuko machua, ama kama kuna uchafu wowote, ama kama mtoto amemeza hiyo uchafu na ambapo atakuwa na nguvu nini ugumu sana ya kupumua.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
So inakwambia sana.
So kitu ya kwanza ukishakata hivi na umecreate space vizuri, sasa unakuwa kudeliver kichwa.
Mhm.
Kichwa kwani wakati wowote kama ni normal, kichwa imekuwa imeangalia juu chini. So unaenda unaangalia kichwa penye iko the occiput, alafu unaichukua, alafu una nini, unapitisha kwa hii sehemu yenye ulikata kupitia hapo, si njia huko chini, njia ya kawaida.
Mhm. Mhm. Unatoa mtoto. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
So unakuja mtoto wa kwanza, mtoto ndio una deliver kwanza.
Mhm.
Ukishatoa kichwa ama mtoto uso wake imetoka, unafaa upanguze, alafu unatoa tu, una deliver normally, mtoto anatoka.
Mhm. Mhm.
Akishatoka, kitu ya pili unahakikisha ile umbilical cord umekata, juu na hiyo una separate.
Naam. Mhm.
So inalingana kama ni mtu mgonjwa kuna ugonjwa wa virusi haufai kukamua, ama unakata tu kama unashika huku na unakata.
Mhm.
Kama kuna mwingine kuna rhesus negative, kuna mkakati unafaa kufunga mara tatu alafu ndio ukate.
Mhm. Mm. Naam. Ndo kati.
Na kama hii ya kawaida pia unamesha tu 5 centimeters from the umbilical cord unakata.
Mhm.
Ukishakata hiyo sasa umebaki na nini? Umebaki na placenta huko huko tumboni kwa chumba cha mtoto.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa hii sasa kunaitwa continuous contraction, inaitwa CCT. Sasa unacheki, unachukua kuna chombo maalum unachukua una roll hivi, alafu unajaribu kuvuruta kitaratibu wakati umeshika chumba ya mtoto ukifanyia masaji hivi.
Mhm. Naam. Mhm. Mpaka itoke. Mhm. Mhm. Mhm.
So ikitoka, wakati hiyo ikishatoka, alafu sasa tumesema unahakikisha kila kitu na unasafisha safisha huko chumba ya mtoto.
Naam. Mhm. Mhm.
Ukishasafisha hivyo sasa umeshazalisha placenta hiyo, tumemaliza uzalishaji.
Naam. Mhm.
So wakati huo huo ukishamaliza tu hivi, ule daktari mwingine sasa ataweka dawa ya kufanya nini hiyo nini contract hiyo uterus, chumba cha kizazi contract.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
So wakati huo anaweka, alafu sasa wewe unachukua hizi vyombo vyako unashikilia pahali kunavuja damu.
Mhm.
Ukishashikilia sasa unaanza kufunga.
Mhm.
Sasa ukianza kufunga na umehakikisha kila kitu iko sawa, kitu ya kwanza unafunga mara mbili hiyo chumba cha mtoto.
Mhm.
Ya kwanza unashikilia msuli hadi endometrium hivi, ukifunga popo vizuri, na hiyo ingine unakuja layer ya pili unafunga.
Mhm. Naam.
Na hiyo kuna special uzi tunatumia inaitwa Vicryl, ambapo baada ya tuseme miezi 3 itakuwa imekuwa absorbed.
Mhm. Naam.
Sina absorb yenyewe.
Yaani daktari, hivi umeniogopesha hujui. Nilifikiri CS ni kukatwa kidogo mtoto ashatolewa moja kwa moja.
Sasa si lazima tu
Aha.
create njia mwafaka ya kunini juu kichwa lazima itoke kwa hiyo njia.
Yaani ni Mhm.
Yes, hivyo ndio huwa tunafanya.
Mhm. Ah, Helen.
Sasa kufika hapo sasa
Kumbe wewe ni shujaa.
Ah, mwanzo hata ndio nasikia.
sasa kupitia hapo tusha chumba ya mtoto.
Mhm.
Sasa kuna wengine sasa unacheki unaweza funga ile tulikuwa tunasema peritoneum.
Mhm.
Yaani unafunga reverse, lakini most of the time hakuna idhini ya kwanza lazima ufunge peritoneum.
Mhm. Mhm. Naam.
Alafu ya pili misuli si au kukata.
Mhm.
Misuli inabaki tu hivyo, unarudisha tu hivi. Sasa kitu ya muhimu sana yenye unafaa kufanya, hiyo kitu nilikwambia leo inaitwa rectus.
Mhm.
Lazima ufunge kwa njia mwafaka.
Mhm.
Juu usipofunga itaitwa herniation. Utakuwa kama sasa unacheki ina nini, unacheki kuna weak point.
Inafuja. Mhm. Naam.
Sasa wakati hiyo sasa unacheki hiyo sehemu za organs ama matumbo inaweza tokea hapo.
Naam.
Sasa unapata mama alifanyiwa upasuaji na unapata kama kuna kitu imetokana hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So lazima hapo uhakikishe kitu ya kwanza umeshona vizuri.
Naam.
Na kuna uzi na hiyo uzi na speciali nambari 1 Vicryl.
Naam. Spesheli. Mhm. Mhm.
So unashona, alafu unajua inakuanga ngumu.
Mhm. Naam.
Kwanza kama ni mtu amefanyiwa upasuaji, wakati unapata changamoto sana wakati ya kufunga.
Mhm.
So unapakata, unashona vizuri, unashona, unashona, alafu ukishashona vizuri, sasa inategemea. Kuna wale wa mama wembamba na kuna wengine wamebarikiwa.
Mhm. Wanene. Mhm.
Wale ala mali yao. Sasa inategemea. So unaweza pause hiyo fat.
Aha.
Kama ni kanyama kadogo, si lazima upause hiyo fat, unakuja tu unafunga skin.
Aha. Mhm. Aha.
Lakini kama ni mtu amenenepa, unafaa ufanye nini?
Aha.
Unafunga hiyo mafuta unashikilia.
Mafuta kwanza. Aha. Mwingine atahoji daktari, nitolee hayo mafuta basi.
Mhm.
Inawezekana.
Hawezi toa kwa sababu hizi mafuta pia iko na muhimu wake.
Aha. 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 Umuhimu wake.
Juu sasa kuna blood vessels hapo zinapitia.
Mhm. Mhm. Kweli.
So na wakati huo unajua mama ako mjamzito, sasa una ile changamoto blood vessels zimekuwa kubwa.
Mhm. Mhm.
Sasa anaweza vuja damu ama poteze damu.
Naam. Mhm. Mhm.
So hizo manini Hizo madhara hatutaki kuambatana nayo wakati huo.
Naam. Aha.
Ukishamaliza na hiyo mafuta, unakuja kwa ngozi yenyewe unafunga.
Naam.
So kuna njia mbili unaweza funga ngozi.
Mhm.
Unaweza funga ngozi na hiyo what we call absorbable, ama kama kuna wakati unadhani hata huyu hatapona ama kuna shida lolote, kuna ile pia unaweza tumia inaitwa non-absorbable.
Mhm. Naam.
Yeah. So wakati huu kwa kisasa tunatumia hizo absorbable.
Mhm. Naam.
Ile hakuna kutoa.
Mhm.
Mama akienda nyumbani anakuja baada ya wiki 2 amepona na kila kitu iko tu shwari.
Mhm. Aha. Asante daktari, umetueleza kwa kinagaubaga kabisa. Helen, mi nasema wewe ni shujaa ikiwa ulipitia hayo yote. Pengine kwa watu ambao husema fulani alijifungua kwa njia ya upasuaji, huyu alitafuta tu njia rahisi. Mhm.
Yeah. Hiyo ni ngumu. Kwanza after umefanyiwa upasuaji, alafu kuna ile after pain.
Naam. Mhm.
Ile ukitaka kunyorosha hivi mguu, ukitaka hata kunyorosha mguu, ni uchungu.
Ongeza sauti kidogo sikupati. Ni uchungu.
First day, second, but third day kidogo unaweza tembea tembea ya after 2 weeks uko sawa.
Mhm. Uchungu unapungua. Mhm. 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 Na daktari, kutunza kidonda hicho baada ya upasuaji.
Sasa siku kumalizia, sasa ukishafunga hiyo kidonda, kuna what we call dressing.
Naam. Naam. Mhm.
Kuna nini mwafaka yenye tunaweka hapo izuie kitu hata maji shiende au uchafu na kila kitu.
Aha. Uchafu. Mhm.
Tunaiweka kwa siku 3. Siku ya 3 alafu tunatoa hiyo dressing.
Aha.
So tukitoa hiyo dressing sasa tuna expose, tuna tena tunaangalia kama kuna any infection ama ili nini vizuri imeshikana vizuri, kuna vuja damu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Na hata hiyo kwa wakati tunaweka hiyo pia itatudhibitisha, tutaiangalia kama bado anavuja damu kupitia kwa hiyo dressing.
Aha. Naam.
So hizo ndio mkakati tunaweka, alafu tunaweka ikuwe kwa siku ya 3 ndio tunatoa.
Mhm. Naam.
Baada ya siku 3 kama kila kitu iko shwari, unamwambia mama, wewe sasa kila kitu iko sawa, tunampatia discharge.
Aha. Mhm. Mhm.
Tukimpatia discharge na kuna ile zile what we call how do you call them?
Aha.
Tunasema discharge
Maagizo.
maagizo.
Naam.
Tunampatia maagizo jinsi ya kulinda hiyo kidonda, jinsi ya yeye pia kujibeba wakati huu bado ana kidonda inapona.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na alafu tunamwambia, tunamuelezea baada ya wiki 2 ya kuja tu bado tunamfuatilia, aishi hapo, tunamfuatilia kama kila kitu iko sawa, na tunamuelezea jinsi anafaa kulea mtoto, kubreastfeed, hizo vitu zote.
Mhm. Naam. Aha. Aha.
Alafu tunamuuliza kama matiti yako sawa, viungo vyote ziko sawa, anatembea vizuri, amepitisha hewa na hiyo kila kitu.
Mhm. Mhm. Sasa mnamwacha ende nyumbani. Aha.
Tukishahakikisha hizo zote, ndio sasa tunamwachilia aende nyumbani.
Aha. Haya, nisonge kwako Helen. Ulikuwa umesema awali ulikuwa na swali kwa daktari. Ulipata kujitunza ukiwa nyumbani, kuna mahali kulikuwa na tatizo kidogo. Muda ndo sasa.
Hapo kwa kuoga ilibidi nimerudi kwa daktari nimuulize tena, tumesema ninaoga aje?
Kuoga. Aha.
Akaniambia ile method tulitumia kwako ni rahisi, you just take a shower like normal, usiogope ati maji yataenda pale, hapana, oga kawaida.
Aha. Naam. Aha. Kwenye sehemu ya kidonda.
Yes, so ilikuwa kidogo
Aha. Ulikuwa unahisi ukioga kidonda hakiponi haraka?
nilikuwa naogopa kule nyuma watu walikuwa wanasema ukishafanyiwa operation ukioga make sure maji haiguzi hapo, ama unafanya ile parting.
Aha. Aha. Mhm.
So ile I really ilibidi
Daktari, tufafanulie mtu aoge aje? Oge kwa beseni. Aha.
Sasa kuna
nimefuata daktari tena.
Mhm.
yes, hiyo bila shaka ni swali nyeti, lazima tuambie, niwaeleze patient wetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kuoga inategemea, alafu si niliwaelezea kama mtu, wacha tuseme mtu ni nyembamba, alafu sasa hiyo nyama haitaenda ifunike hapo chini, so inakuwa rahisi kwake hata kupona kwa kidonda inakuanga haraka.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. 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 Mtu mwembamba.
Yeah.
Mhm.
Mtu mwembamba.
Mhm.
Sasa kama mtu amenenepa, unacheki saizi amelala ama nini, kwa sababu unacheki hiyo kidonda lazima pia ipumue hiyo free oxygen and it has to be dry.
Mhm. Aha. Aha.
So wakati ule tunawaagizanga mama kama saa hizo Maji yasiende hapo for at least one week.
Mhm. Aha. Aha.
Sasa ndio pale wakati ile kidonda ipone. Juu ukipata hiyo maji kuna uchafu na ikienea huko ndio inaweza pata kidonda ikiwa na infection.
Aha. Mhm. Sasa vyema ni mama atumie beseni na kitambaa.
Sasa is what we call individualized.
Aha.
Sasa kama mama ni mwembamba na kidonda chake vile, sisi wakati tunamdischarge tuko na instruction na tumeangalia kama kidonda imepona.
Aha. Naam. Mhm.
Sasa tutamwelezea, alafu kuna vitu tunafaa tunamwambia anafaa kusafisha.
Mhm.
Hapo anafaa kusafisha maji yasiende, asafishe asubuhi na jioni.
Mhm. Naam. Mhm. Na jioni.
Na kuna nini mwafaka spirits ama kuna ile tunapatia,
Mhm. Naam.
Yeah.
Ya kusaidia kidonda kukauka kwa haraka.
yes, ya kusaidia kukauka kwa haraka.
Aha, daktari, naam.
Sasa
Mhm.
kama mtu pia ni mnene, tunamwambia akirudi nyumbani avae nguo nyepesi.
Naam. Mhm. Mhm.
Sasa hiyo kidonda ifanye nini? Ipumue, alafu hiyo pia itasaidia kwa healing.
Aha. Kidonda kupona.
Yes.
Aha. Tuondoke kwa upasuaji kwa maswala ya dharura. Kikweli ni kwamba siku hizi tunapata watu ambao wanaamua tu mimi nitajifungua kwa njia ya upasuaji. Ni nini kinapelekea hilo? Tuanze na wewe Helen kwa mfano. Mhm.
Kinachopelekea mtu kuamua anataka kufanyiwa upasuaji, wengine wako na ile uoga.
Mhm. Naam.
Unaona vile vikundi vyetu vya wamama, unaambiwa we ni uchungu, sijui nini nini, waweza zimia nini nini.
Mhm. Mhm.
Mtu anasema hapana, basi wacha niende nifanyiwe upasuaji.
Mhm. Mhm.
Mwingine anaona it's simple, ni rahisi na nitarudi katika shughuli zangu za kawaida haraka, so anaamua kwenda upasuaji.
Mm. Ni rahisi. Mhm. Mhm.
Yeah.
Daktari, mama anapokuja anasema mimi nitajifungua kwa njia ya upasuaji, nataka nikupe tarehe 16 tupatane muda wa saa 10 jioni. Inakubalika?
Inakubalika, lakini kama daktari ama mtaalam lazima muelezee njia ya kawaida.
Naam.
Mungu hakufanya makosa.
Mhm.
Yeah.
Yes.
Mhm.
The normal way delivery is a natural process.
Mhm.
Yes.
Naam.
Alafu unajua recovery, ile mkakati ya kupona na kufanya kila kitu inakuwa sawa.
Mhm. Naam. Mhm.
Ingawa ni uchungu, lakini saa hizi kuna maktaba mingi, kuna njia ya kupunguza hata hiyo uchungu, usiwe na uchungu.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa kuna ile epidural. Sasa unamwelezea hizi njia zote.
Mhm. Yeye mwenyewe anaamua.
Sasa wewe usiamue wewe mwenyewe kama daktari akaja kwako, usiamue ati wewe ufanye hivi.
Mhm. Mhm.
Unamwelezea hayo yote, akiamua sasa anataka hiyo njia mwafaka ya kuendelea, mimi nataka upasuaji, ni sawa.
Mhm. Mhm.
Kama unataka aseme mimi nitajifungua kwa njia ya kawaida, lakini njia mwafaka ya kujifungua ni kwa njia ya kawaida.
Ya kawaida. Na ikiwa mama atajifungua kwa njia hii ya upasuaji, iwe ni dharura ama iwe ni kutaka kwake, je, kuna madhara ambayo huenda yakampata mtoto ambaye amefunguliwa kwa njia ya upasuaji tofauti na mtoto ambaye atazaliwa kwa njia ya kawaida?
Yeah. Yes, kuna sababu.
Naam. Mhm.
Unaona tofauti si kubwa sana, lakini unajua sasa hii kitu what we call the physiological process, wakati mtoto anapita kwa ile njia, unaona, yani kuna ile tuseme kuna certain things anakuwa exposed, lungs zinafinyika, vichwa zinafinyika, alafu unajua sasa inasaidia pia lungs kupumua vizuri.
Mhm. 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 Aha.
Unakuwa mtoto kama huyo hatakuwa na kitu inaitwa respiratory distress juu lungs zake na kila kitu imekuwa compressed kwa njia wakati akitoka hiyo.
Naam. Amefanya mazoezi akitoka. Mhm.
Kwa hiyo mazoezi inamsaidia sana.
Mhm. Mhm.
Lakini huyu pia mwenye amezaliwa kwa njia ya CS hakuna madhara juu kama saa hizo, so tuseme secretion zile vinatoka, kuna ile njia mwafaka tunazitoa na kwa njia na mpira tunasak kila kitu, alafu anakuwa tu sawa.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
So madhara hakuna, hamna.
Mhm. Mhm.
Yes, labda kabla upasuaji kama kulikuwa na shida lolote, ama alikuwa amemeza uchafu ya kutoka kwa mama, ama hakuwa anapumua mzuri, ama alikuwa na wale tuseme anomalies, hiyo sasa inaweza kuwa hiyo ni madhara yenye hata kama amezaliwa kwa njia ya upasuaji ama njia ya kawaida, hamna tofauti.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Hamna tofauti.
Yes, mtoto ni yule yule, na njia zote ni njia mwafaka, inategemea.
Mtoto ni yule yule. Aha. Naam. Chaguo la mama.
La muhimu mama aende na mtoto nyumbani wakiwa sawa.
Aha. Wote wakiwa sawa. Aha, aha. Tukuje kwako Helen Casper. Kunao ambao wanahoji wakijifungua ama walipojifungua kupitia kwa njia ya upasuaji, ilikuwa ni tatizo sana kwa wao kuweza kupata maziwa ya kuweza kumnyonyesha mtoto, na ilikuwa ni kibarua kufunza mwili kutoa maziwa. Je, ulikumbana na hilo?
Mimi nilikuwa sawa kabisa kabisa kabisa, ya nilikuwa sawa.
Ulikuwa sawa, maziwa yalitoka moja kwa moja. Aha. Daktari, weje ambao wanajifungua kwa njia ya upasuaji wana tatizo kupata maziwa ya mtoto kwa haraka ikilinganishwa na yule mama amejifungua moja kwa moja?
Hamna, Wacha nikwambie kitu moja. Kitu yenye sababisha mama asipate maziwa ni kama ako na nini?
Naam.
Ako na ile what we call stress.
Naam.
Yes. Kama ako na uchungu, akili yake haijatulia. So kitu ya maana ukishafanyia mama upasuaji uhakikishe hana uchungu.
Naam.
Na kuna njia mwafaka ya kufanya hivyo.
Naam.
Unampatia dawa, dawa ya kupunguza uchungu. Alafu mama anakuwa tu sawa, anaendelea tu na shughuli yake. Yes. Sasa hiyo uchungu ndio unafaa upumue na umwambie mama kila kitu.
Naam.
Ukimwelezea, na wakati hii siku 3 ni siku imetosha. Tutamwelezea ama tu, wakati tumefika asubuhi tunamwelezea kitu ya kwanza, tunajulia hali, tunamwelezea mtoto ananyonya, matiti yako sawa.
Naam.
Alafu kama hakuna maziwa, kuna njia zingine, kuna madawa tunampa, alafu mama ina stimulate hiyo lactation.
Naam. Aha.
So kuna suluhisho kwa haya yote.
Aha.
Yes.
Haya, daktari, hapa kuna swali, muulize daktari kama kuna limit ya kufanya CS ama mtu anaweza kufanyiwa mara ngapi? Aha, na ni swali nzuri. Sasa sijui kwanza Helen, una mpango kupata mtoto mwingine?
Nishafunga hiyo story, nimefunga.
Ushafunga hiyo story. Daktari angetueleza ikiwa bado utajifungua kwa njia ya upasuaji ama ya kawaida.
Sasa hiyo ni swali nyeti kabisa, ni swali la ambapo huwa tunauliza. Saa hizi huko mbeleni watu kwa the rule of 3.
Naam. Aha.
Ati ukizaa unazaa ufae au ukae miaka 3, uzae wa 3, alafu saa hizi
Aha. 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 Au ukijifungua kwa upasuaji
ukijifungua ukae kwa miaka 3, unaweza zaa tu mara 3.
usubiri miaka 3 kabla ya kupata mimba nyingine. Aha. Na utazawe.
Lakini saa hizi kwa utaalamu, alafu watu vile wameendelea na teknolojia, na hii sasa unajua watu wamejitahidi sana, wataalamu kama sisi, na kuna ile what we call a lot of research and a lot of nini.
Aha. Naam. Naam.
Saa hizi wacha niwaambie, unaweza zaa vile unaweza taka, hata mara 7 kitu itakuwa sawa.
Hata mara 7 itakuwa sawa. Aha.
Alafu kitu ya maana, kitu ya kwanza wakati tunakufanyia upasuaji, ile report, because kuna complications.
Aha. Aha.
Tuseme kama kuna adhesions, ile ni wakati una heal, so unaona kama vile scar inakwanga huko ndani pia ina heal.
Aha. Naam.
So sasa sisi madaktari tutakupatia wakati mama wewe saizi uko sawa, bado unaweza jifungua.
Unaweza jifungua tena.
Lakini saizi limit ya kuweka 3 4 hapana.
Aha.
Na tunaangalia maslahi ya mama pia.
Hamna limit.
Kuna vitu vingi, afya ya mama yake lazima uangalie, amefikisha watoto kama ako na hiyo uwezo, alafu najua na yeye mwenyewe na experience hizo zote.
Naam. Naam. Tukimalizia Helen, pengine ambacho ulikuwa unaogopa sana ulipofanyiwa upasuaji lilikuwa lipi, na utamweleza vipi mama yule ambaye ameambiwa pia wewe unahitaji upasuaji na pengine anaogopa sana?
Nilikuwa naogopa kuimagine nitakatwa. Alafu pia una imagine ukidungwa dawa ya kulala, maybe utalala kabisa.
Moja kwa moja.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa uoga wangu. But after hiyo process yote, I came to realize ni same tu, almost same na hiyo nyingine.
Na hii nyingine wasiwe na uoga.
Yeah, so mtu asiogope. Yeah, wasiogope.
Aha.
Yeah.
Daktari, tunacheka swala la Helen hapa, lakini ni swala ambalo ningependa utufungie nalo. Kwake alifaulu, alienda nyumbani akiwa mzima, mtoto akiwa mzima. Mara nyingine mambo huenda segemnege, tukampoteza mama, tukampoteza mtoto. Ni nini hupelekea vifo ama kifo wakati wa mama anapojifungua kwa njia ya upasuaji?
Sasa wakati ile kuna hiyo tuseme ile ni document watu tunapatia inaitwa consent form, kikubalio, tunakuelezea haya yote, the possible outcomes, madhara yote, nini inaweza sababisha na hii kila kitu.
Naam. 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 Naam.
Sasa unajua, wacha tuseme hivi, hiyo tuseme tu kwa kila jambo huwa kuna shida lolote inaweza tokea. Sasa tuseme umeenda huko, mama mwenyewe alianza kuvuja ama ile placenta iliachana, alivuja damu mingi sana, ukienda huko akapoteza damu sana.
Naam.
Wakati huo aende kwa into what we call hypovolemic shock, amepoteza damu, alafu kuna postpartum hemorrhage, alafu aende kwa shock. Na ile wakati amefika kwa shock anaweza fanya nini? Kupoteza ufahamu na aende asipo mkakati mwafaka ya kuongezwa damu, kuongeza hizo fluid zote ifanywe, anaweza kufa.
Naam. Naam.
Lakini hizo mkakati yote kabla hujafanya upasuaji, lazima uhakikishe uko na kitu ya kwanza, uko na ICU, uko na mahali na uko na damu ya kutosha, na uko na kila kitu mkakati umeweka ya kudili na hizo nini.
Aha. Naam. Ukiwa kutakuwa na hali ya hatari utaweza kushughulikia mama na mtoto.
Yes, Na ndio maana kuna wakati huo kuna ule mpasuaji kama surgeon na kuna Watu wa kushughulikia na hiyo vitu kama possible, hiyo daktari mwingine.
Aha. Naam. Mhm.
Yes. Sasa hiyo kazi yake ni kuangalia mgonjwa wetu ako sawa na kila kitu, alafu wakati unafanyia upasuaji kuna ile monitor inaangalia kila kitu vile mwili inafanya.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Kama kuna mashini ya kuangalia kama hewa inaingia vizuri, kiwango cha damu na hayo yote mkakati imewekwa.
Aha. Naam. Mhm.
Lakini kwa bahati mbaya saa zingine,
Lisilobidi hubidi.
yeah, sa
Mhm. Asante daktari. Ni katika utendakazi wa kila siku.
yes.
Shukran sana Daktari Paul Juma kutoka hospitali ya Grand Royal. Kuna mwingine anauliza akupate wapi? Ana maswali mawili matatu.
Naweza patikana sasa.
Mhm.
Mimi huwa niko base Iten County Referral Hospital hapo nini, lakini hapa Eldoret niko kwanza Grand Royal Care Medical hapo karibu na Kenya Polytechnic, alafu naweza patikana Top Hill pia Racecourse niko, lakini nambari ya simu nadhani mko nayo hapo, watapigia, naweza piga tu alafu tutaona vile tutawasaidia.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. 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 Aha. Nitawapa. Aha. Nitawatumia nambari ya simu. Asante. Asante daktari.
Haya.
Asante sana Helen. Mtoto anatoshanaje sasa hivi?
Saizi ana miezi 3 na nusu,
Ah, mdogo bado.
Wow.
but he's,
Aha. Wacha tukupe ruhusa ukimbie ili ukamnyonyeshe pale nyumbani.
yeah, asante.
Asante sana kwa muda wako na tunakutakia kila la heri.
Asante. Asante.
Mtazamaji wangu, hatuna kilichozidi wala kilichopungua katika meza yetu ya NTV Sasa. Nikitumai tumeweza kujielimisha mawili matatu kuhusiana na kujifungua kwa njia ya upasuaji. Maswali ni mengi tu, tutawapa namba ya daktari na vile vile tushukuru kwa muda wenyu. Kupitia sasa tunasema shukran sana, lakini muda si muda tutakuwa tunarejea katika studio zetu za hapa mjini Eldoret na habari za hivi punde kabisa katika meza yetu ya NTV Adhuhuri. Pata kopo la maji, inuka kidogo, lakini muda si muda, kaa kitako, si tunarejea na mengi tu. Mimi naitwa Lois Wangoi.